Mchezo wa dabi kwamba mchezo wa dabi utakuwaje? Mchezo wa dabi hautabiriki. Ni mchezo ambao unachezwa nje ya uwanja sana, unachezwa ndani ya uwanja sana. Lakini tukija katika technical bench la Yanga kwa sasa hivi, Yanga iko kwenye form na Yanga iko vizuri, imecheza michezo kadhaa, ndio timu pekee ambayo haijafungwa toka ligi ianze. NBC imeanza, Yanga haijawahi kufungwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwa technical bench tukasema tutoe nje ya uwanja, Yanga wako vizuri katika form na ukiangalia hata wanaongoza katika kila kitu kwa sasa hivi. Kwa hiyo wana option kubwa ya kupata ubingwa.
Mayele alisema atawafunga Namungo akawafunga, na akasema atawafunga Simba.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja, Mayele ni mchezaji mzuri kwa watu wanaombeza hasira. Unaona Mayele ukimbeza unampa hasira, na kwa mtu ambaye anaujua mpira, mimi sikutegemea kama kocha wa Namungo atazungumza maneno kama yale. Kwa mtu anayejua football, Mayele ni level nyingine kabisa, huwezi kumfananisha kwa sasa hivi kwa hapa kwetu nchini. Niambie tu kuna mchezaji gani aliwika kwa mechi zote hizo? Angalia Mayele kila anachokiahidi anatimiza. Sasa tupe nini wana Yanga zaidi ya kutupa raha?
Neno moja mashabiki wa Yanga.
Neno moja kwa mashabiki Yanga, tupendane. Naona kwa sasa hivi tunaanza kurudi kwenye ile Yanga tuliokuwa tunaitaka ya Yanga kampa kampa tena. Naona tumejaa kiukweli, tulikuwa watu wengi uwanjani. Lakini neno la mwisho, naomba nitoe neno la mwisho kwa Julio. Julio nilimwahidi kitu kimoja, nilimwambia leo utachezewa mchezo unatoa hautoi. Na kweli mchezo umechezwa, unatoa hautoi, katoa. Kwa hiyo mimi nimwambie kitu kimoja, maneno leo azungumza, rudi kwenye media ile ile akakosoa, waambie Yanga ikoje. Pia atume salamu kwa watu waliobaki. Atume salamu kwa watu waliobaki, awaambie kwamba Yanga hii sio ya mchezo. Yanga hii sio kama kipindi kile, tumechezewa sana. Sasa hivi ni wakati wetu sisi na sisi tutambe. Kwa hiyo nimwambie Julio asifananishe Yanga na timu zingine, asimfananishe Mayele na forward wa kuchoka choka. Mayele ni forward wa gharama bana. Angalia pasi anazopiga, ana uwezo wa kudrive, ana uwezo wa kutembea na mpira, anamgeuza mtu na anaweza kufunga mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimwambie tu asidharau mchezaji. Kauli aliyoisema arudi kwenye media akaikosoe, kwa sababu Mayele sio fani yake. Mayele alimpromise kwamba nina ahadi ya kumfunga Namungo, na deni la kumfunga Simba. Kaanza na Namungo kama kawaida, tumetetema, tumejisikia raha.
Asante bwana.
Asante sana.